Kutafakari maneno unayosema kunazalisha nguvu. Unapata nguvu mpya nyingine unapotafakari kupitia maneno unayoimba. Pale kamwambia mfalme Yehoshafati, leta waimbaji tu waimbe hapa. Walipoimba, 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 Bwana akaachilia mawe apigane. Oh! Sio kushuhudia mawe yanapigana. Yalipigana kwa mfalme Yehoshafati kwa kuimba tu. Kuna wengine mkiwa kwenye ibada hamjajua maana ya kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu kwa kumaanisha, kuna vitu unapata vinapukutika pukutika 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 pukutika. Sasa wengine wanaimba kama vile hawako kwenye ibada. Mungu akusaidie kuelewa vizuri neno la Mungu. Ulielewe sawa sawa kwamba nimekuja kwa Mungu na paswa mimi kama mimi nifanyeje? Hatuendi kwa Mungu kama askofu, kama mchungaji. Mimi siendagi kwa Mungu kama mchungaji, na kwenda kama mwenye kuhitaji, nahitaji kitu kwake. Naenda kama mchungaji. Mchungaji ndio nini? Mbinguni hakuna mchungaji mmoja. Mchungaji ni hapa tu Tanzania, tena duniani hapa. Mbinguni hakuna mchungaji hata mmoja tu. Tegemea ni kuwa mchungaji mbinguni naye ndio utabaki hapa. Hako mchungaji wa mishahara anataka pesa tu. Kisima cha uzima, mchungaji naumwa na kuombea hapo hapo. Mwingine anasema alete sadaka kwanza. Mama mmoja aliomba, akamwambia nataka sadaka. Alikuwa anauma mguu. Akaambiwa okay, lete sadaka 500,000. Maana ana wiki, ana mwezi hajatembea. Nataka nikuombea. Tena amesikia kwenye redio, hajui ni nabii, ni mapepo, ni mashetani. Akatuma titi kwenye taa, akarusha 500,000. Akaombewa, hakupona. Akakutana na mtu mmoja anaitwa Shoti. Nilikuwa nimekaa wiki nzima hapa. Akaniambia mchungaji, nimekusikia kwenye redio. Sasa akaniambia huyu mama ana shida. Usimkatalie, mwambie ehe, shida yako nini mama? Na shida mwezi mguu sijatembea, sitoki nje, sina mtu wa kazi. Mume, hey. Nikamwambia sasa, nikamwambia okay, saa 7 tutaomba usiku. Saa 7, hey, usiku saa 7. Alisubiri saa 7 yule mama, alisubiri saa 7 kwa uaminifu wa juu sana. Tufika saa 7 akapiga, nikaomba, nikaomba, nikamwambia mama, inua kwenye kitanda chako, tembea chumbani kwako, toka ndani ya neti, tembea, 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 tembea. Nikasikia kabisa anashuka kitandani, nikamsikia anatembea chini, tupa fimbo chini, akatupa, nikasikia tembea, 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 akatembea, akatembea. Baada akasema mchungaji, ni kweli. Nikamwambia amen. Nilikuwa natafakari teso lako likoje. Unaona Isa ni yule mama wa Morogoro. Alipopona mguu tu mimi asubuhi nikawa nimeenda Kariakoo. Mchungaji kwa wapi? Niko Dar es Salaam. Nataka nikutumie sadaka. Sijamuomba, chochote. Akasema amen. Sauli kaniambia akikutumia sadaka huyo mama, nunua simu hii ulionayo, nunua saa ile ukampe mama. Ta 60,000. Nikasema hii nilionayo nakwenda kumpa mama. Mama naye akasema nataka mkanda wa chuma. Nikamwambia weka hapa, imekufa iko pale ndani. Nimekaa nikasema nataka mkanda wa chuma. Nikamwambia waambie nao kununulia, akasema hey, kaa imekufa iko pale ndani. Kumbe kichwa, kumbe hapendi sana, ningempa mimi, ningempa sheda ningejivalia. Kutafakari, unaposhika Biblia ukasoma mstari mmoja au ukatafakari, ipo nguvu inazaliwa ndani yako ya kuendelea mbele. Hata kama ni gumu umeliona kwa akili, ukitafakari neno inakuja nguvu ya kushinda. Nilikuwa mfano siku moja hapa, kama unasema Yoshua 1:8, kutafakari kunaleta nguvu. Nikupa mstari mmoja. Siku moja nilikupa mfano. Nilisafiri siku moja wakati mke wangu bado ni kijana, alikuwa hajapata mtoto bado. Tukapanda treni ile ya kati, sogea, tukapanda siti. Sasa jamaa moja likaja lirefu likamchokoza mke wangu, wewe sogea.
Sema huyu jamaa anamjua mwenye mke ni moyoni. Wewe mama, wewe kitoto si. Alipomgusa, yani ile kosa kumgusa tu. We mama, we mama, niliani, we Masebo, nilikamata shada pa kwenye ukuta wa treni. Muulize mama. Akasema ulikosea, kumbe mke wa mtu una nguvu. Ya, hata angekuja jambazi, yini mulavi, hata ima, kuna nguvu inasema hii ni mali, nani amekwambia? Hakurudia na bewa alihama. Sicheze na nguvu ikishuka. Ukitafakari neno, hata ngitokea shetani anambia wewe shetani ni mboga tu wewe. Sogea kwanza na kukaanga. Kuna waombaji fulani kwa naomba mahali fulani alisema maneno ya ajabu, akasema shetani, mimi nakushangaa. Hivi Yesu wakati anafufuka ulimuona au hukumuona? Nijibu, ulimuona? Mimi nimesoma Yesu alifufuka. Wakati anafufuka wewe ulimuona? Nipe jibu kama ulimuona, unanifuata mimi nakosa gani? Sikia watu wanavyoomba. Shetani, nakosa gani? Mimi nimepewa nikupige. Fuata aliyenipa mamlaka juu yako, sio mimi. Ala, na akili wewe. Toka hapa. Amemaliza. Wewe homi ikija, shetani, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu amfanyaje? Amekupa mamlaka, tafakari. Yoshua akamwambia, haya maneno haya nayo, haya maneno ya tafakari usiku na mchana, utakapo ya tafakari yatakufanya ufanikiwe. Kanisa hatufanikiwi vizuri kwa sababu kuna baadhi wengine hawasomi neno Jumapili mpaka Jumapili, mpaka Biblia ina vumbi. Jumapili asubuhi na wamama kutoka hapa kwenye mkoba, hii mikoba hii, hii mikoba ina siri nyingi. Hii mikoba hii sicheze na mikoba hii, sifungue kama kuna hela, usiangalie. Yaani hii mikoba inaweza kukaa Biblia humu baada ya ibada leo mpaka Jumapili asubuhi. Lakini kwenda kazini hakuwahi chelewa wala sahau. Na mtu mmoja hapa, mfano wiki iliyopita hapa, nikaona wamama kama wapigi vigeregere. Alisema mwanamke yoyote anapokuwa na mtoto mdogo huwa halali. Mbona wamama kupiga vigeregere? Mna haraka ninyi? Biblia unafanya saa ngapi? Usomi mtoto. Mtoto. Nilikuwa namuona mama wakati Joshua ananyonya, Doda ananyonya, sikuwa nalala naye kitanda kimoja. Anamuuliza Biblia, anamuuliza. Nikasema, hii kazi kweli. Wewe umesoma Biblia tangu Jumapili mpaka leo iliyopita. Wewe una Biblia? Wewe una Biblia? Wiki umesoma neno mara ngapi? Mara moja. Umekula mara ngapi? Yaani mwenzetu amesoma Biblia mara moja, lakini amekula milo mingapi? Milo mitatu mara sita ngapi? 18. Pa pa pa. Biblia mara moja. Hapo unategemea utakuwa na nguvu ya roho. Utaumbaje kiu ya kuimba? Mimi nimesema naimba sana kwaya wanawake. Nitatoa bezi. Msimesikia leo? Ngoja tuende studio sasa. Logo lenyewe. Yaani lenyewe itatoa bezi. Maana kule studio watanitengeneza kidogo wakati naimba. Utalisikia. Usinionee wivu, naimba na wanawake mimi hapa. Kwaya yangu wanawake. Wewe mwanaume kaa nyumbani, hata kuimba milindimo hutaki, kaa nyumbani. Taa hauko, milindimo hauko, uko wapi? Unatafakari, ule wimbo umesema tunapata ushindi kwa sababu kwa damu ya na sisi washindi. Come on. Na mimi ni mshindi. Yale maneno tunarudia mara ngapi? Nikirudia mara 30 niko wapi? Nisihama na mgero yote siko tena mgero. Nikirudia mara 38. Kama maneno naweza kuhama. Masebo, yale maneno umeyasikia Masebo au kuyasikia?
Unasikia? Yaani maana mara nne tunayarudia. Sasa ni tafakari mara 38. Kwa damu yake kama yeye alivyoshinda na sisi. Na sisi wanawake, na sisi wachungaji, na sisi wafupi. Na sisi tulio wafupi tunashinda. Unishinda kama wewe ni mtoro. Iko turefu sana hapa. Ima Ibrahim hawanishindi wale jamaa warefu. Ima simama hapo. Ibrahim njoo haraka. Simama haraka, unamchelewesha mnamaliza kumaliza. Hapo. Simameni hapo. Nyinyi si mnatoroka, kuna warefu kanisani kama huyu hapa. Christopher yuko wapi? Simama hapo. Simama hapa na haraka, unachelewesha. Anayefuatia ni Toma mfupi, yani mfupi kama hawezi kufikia hawa. Toma na jaribu kidogo tuone. Simama pembeni tuone, ila wewe ngao mfupi kuliko wao. Simama tuone. Naona majicho haya. Hawa jamani warefu kwenye nyama. Kwenye nyama hawa jamaa si wawezi, ni warefu. Lakini rohoni rafiki yangu hawa jamaa tukienda kwenye mechi kila mmoja atalala kabla ya wakati wa. Mimi sijamaliza. Wamesema neno mara ngapi wiki hii? Naona hata Biblia hajasoma. Ni ti, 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 ti. Unategemea na kuwa na nguvu. Wewe mara ngapi? Milo mingapi? 18. Debora yuko wapi? Nimeandika Debora hayupo. Ni kweli hayupo. Kisiamona. Wewe umesoma mara ngapi? Au unategemea kushinda? Wewe umesoma neno mara ngapi? Sema kweli, yani kweli tu tupu. Haleluya, haleluya, nenda mkakae. Sikia, kinachofanya uliyezaliwa mara ya pili uzalishe nguvu ni neno. Pata muda wa kutafakari neno kwa masaa ya kutosha. Jana nilikuja usiku hapa tukaimba wimbo zaidi kama mara 10 hivi. Beti lile la mwisho, upepo utangaze, kama mara 13 hivi, upepo utangaze. Joshua, shika mic, turudie hiyo beti. Shika beti, leta hiyo beti. Turudie uone. Upepo utangaze. Simama kidogo hapo. Hiyo shika, alafu tuimbe. Mama Lau sio kwepo, njoo hapa. Fanya lako ule kwepo. Mama Lau sio kwepo, mbona huji? Mtu mmoja, upepo, upepo. Turudie kama ina, alafu sikia kinachotokea. Tunarudia mara nne, upepo utangaze, alafu uone kinachotokea. Upepo utangaze, milimani wasikie, alafu upepo useme Yesu aponya. Ukitafakari neno la Mungu unazalisha nguvu ndani yako. Huwezi kushinda vita vya kiroho kama huna nguvu ya Mungu ndani yako na kama huzalishi. Sina moja tenzi. Namba sina moja tenzi. Sina moja tenzi. Sita moja tenzi. Upepo weka hapo. Tuimbe kama mara nne hivi, alafu mtumuliza Masebo ameona nini? Najua na Azori. Alafu na bwana harusi. Mjiandae kuniambia kinachotokea. Upepo. Upepo utangaze Yesu aponya. Mia jueni. Turudie mara nne usikie kinachotokea. Kila mtu ashike tenzi ya kwake, sio mnashangaa shangaa. Shika ya kwako, sio mnarudia kila mtu ya kwake. Kila mtu tenzi yake, halafu imba tuone. Upepo utangaze. Kama mara nne hivi tunarudia, kama mara nne beti moja, kama mara nne hivi, halafu usikie. Kama huwezi kuimba nyumbani na mke wako na watoto wako mkafanya maombi, ni tatizo katika ulimwengu wa roho. Hata Mungu akisema hautaelewa hapa Mungu amesema, maana haupo. Upepo,
Upepo utangaze, Yesu aponya, mataifa yashangaa, Yesu
Mataifa mataifa, milimani, mabondeni,
aponya, Milimani, bondeni,
Milimani, mabondeni, sauti ashindi Yesu Upepo, upepo utangaze Yesu aponya, mataifa yashangaa Yesu oh, milima mabondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi Yesu.
aponya. Aponya.
Upepo,
Upepo
upepo utangaze, upepo unatangaza
aponya.
Mataifa yashangaa Yesu
Milimani, bondeni,
sauti, sauti isi pepo, pepo utangaze Yesu
mataifa
mataifa, mataifa milima,
milimani, bondeni,
sauti sauti isikike ya wimbo wa washindi Yesu Unawaambia upepo utangaze na mataifa yashangae. Kutafakari kunazalisha nguvu. Natamani kusikia kila mshirika nyumbani anakuwa na ibada. Unakuwa na muda wa ibada nyumbani, unaimba wimbo na tafakari, unazalisha nguvu ya kuendelea mbele, unazalisha power, unazalisha uwezo ndani yako, unazalisha nguvu ya kustahimili vita. Kanisa leo tumekuwa ni wavivu sana wa kutafakari, lakini vikoba tafakari sana. Kwenda kwenye tunatafakari mambo mengi. Kuna mtu mmoja niambia, mchungaji, wiki hii nimekosa nafasi kwa sababu na vikoba nilelele na pale ana vikoba maeneo manne, alafu anaenda mtu mmoja, nataka kujenga, nataka nipate hela nyingi. Hivi akikatisha Mungu nafanyaje? Tafakari. Kanisa, tuko mahali ambapo sio sahihi. Yesu anarudi. Duniani kote kumejaa misukosuko. Hata Tanzania itakwenda kutokea usipoomba. Natiwa wivu sana kwa sababu tuna siku za hatari, alafu kanisa wewe huoni kama ni siku za hatari. Unaona siku za maendeleo. Alafu kaa tafakari. Pata muda saa moja, pata muda nusu saa. Ukishasoma kaa peke yako, tafakari, uzalishe nguvu ndani yako. Waefeso 3 mstari wa 20 anasema hivi: atukuzwe Mungu aweze kutenda mambo ya ajabu mno kuliko tuyawazayo tuyatendayo, kwa kadiri ya nguvu iliyo ndani yetu. Mungu hawezi kufanya mambo ya ajabu kama ndani yetu nguvu ni kidogo. Wamama, tafuta nguvu ya kuombea ndoa yako kupitia neno. Yako mabaya hayawezi kuondoka kwa sababu uko EGT, hayawezi kuondoka.